Zikiwa zimebaki siku tatu kuuaga mwaka 2024 kuingia mwaka mpya 2025. Mitaa na kata mbalimbali za halmashauri ya jiji la Dodoma leo zimejitokeza kufanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali ya kazini pamoja na maeneo yanayozunguka barabara, ambapo leo Dodoma City TV tumetembelea kata ya Mnadani ambapo wananchi wanafanya usafi wa mazingira kwa lengo la kuyafanya mazingira kuwa masafi na kutunza mazingira na kuepusha magonjwa ya mlipuko kipindi hiki cha mvua zinavyoendelea kunyesha. Tuwasikilize wananchi mbalimbali kutoka kata ya Mnadani, wao wana maoni gani, wana mtazamo gani siku hii ya leo ya tarehe 28, Jumamosi kabisa ya mwisho wa mwaka na Jumamosi ya mwisho kabisa ya mwezi Desemba.
Ndio tuko hapa, tuko kwenye usafi na mazingira yetu. Mara nyingi tunafanya usafi mwisho wa mwezi, tunafanya usafi watu majumbani kwao. Tukiitwa na mwenyekiti wetu tunakuja barabarani kufanya usafi kwa pamoja, tunashirikiana kwa pamoja, na mara nyingi tunajituma, tunakuja kufanya usafi barabarani.
Kwanza naishukuru serikali kwa sababu inatukumbusha mambo ya usafi, lakini usafi ni kwa ajili yetu sisi wenyewe, ni faida yetu sisi wenyewe, maana inapotokea mlipuko wa magonjwa tunapata sisi. Jamii yote inatakiwa ifanye usafi. Kwa hiyo tuchukue jukumu la kufanya usafi kila wakati, kwa sababu kama magonjwa yakitokea ni sisi wenyewe tunaopata.
Nafanya usafi kwa sababu najua hii ina tatizo la mazingira katika mitaro ya maji machafu, pamoja na kufanya mazingira ya usafi ili tusipate ule ugonjwa wa kipindupindu. Na sisitiza jiji likazane kutia mkazo wa kuokota rambo mitaroni na kuto kutupa takataka hovyo. Yoyote tutakayemkamata achukuliwe hatua.
Halmashauri ya jiji la Dodoma imeendelea kutilia mkazo swala la usafi na utunzaji wa mazingira. Mkuu wa idara ya usafi na udhibiti wa taka ngumu Dickson Kimaro yupo hapa leo, atatuelezea umuhimu wa kufanya usafi na lengo la kufanya usafi katika kata hii.
Yes, tunaendelea kuwashukuru sana. Umuhimu wa kufanya usafi katika maeneo mbalimbali, kuna faida nyingi ambazo kwa kweli zinasababishwa na swala zima la usafi. Ukiangalia magonjwa mbalimbali ya kuharisha na kutapika yanasababishwa na uchafu. Kwa hiyo wananchi wanapojitokeza kufanya usafi kwenye maeneo ya makazi, kwenye maeneo ya biashara zao mbalimbali, kwanza kabisa wanajiepusha na magonjwa mbalimbali ya kuambukiza, hasa hasa magonjwa ya kuharisha na kutapika. Kingine, unaona wananchi wametoka kufanya usafi katika mitaro ya maji ya mvua ambayo mingi inachafuliwa na wananchi wenyewe kutupa takataka katika maeneo hayo. Tunapofanya usafi wa kusafisha mitaro ya maji ya mvua, tunasababisha kwamba ile mitaro maji yapite salama na kujiepusha na mafuriko. Lakini vile vile tumesema usafi ni ustaarabu. Unapofanya usafi kwenye eneo lako la makazi, eneo la biashara, vile vile eneo linaonekana ni nadhifu, na huo ndio ustaarabu wenyewe. Nitoe wito tu kwa vyombo vya usafiri na wananchi mbalimbali kujiepusha na tabia ya kutupa takataka ovyo katika mitaro ya maji ya mvua ambayo inasababisha mafuriko na mitaro kuziba, lakini na hata barabarani na maeneo mengine mbalimbali ya umma.
Tumewasikia wananchi na kiongozi wa halmashauri ya jiji la Dodoma ambao wametoa wito na rai kwa wananchi wengine kujitokeza kufanya usafi katika maeneo yanayowazunguka na maeneo ya pembezoni mwa barabara. Ikumbuke kwamba kwa kufanya hivi ni utekelezaji wa agizo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Alizitaka halmashauri zote nchini kila mwisho wa mwezi kufanya usafi wa mazingira. Dodoma imeanza, wewe je? Nikiripoti kutoka viwanja hivi vya kata ya Mnadani, jina langu ni Coleta Charles wa Dodoma City TV.